Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ili upate mengi zaidi. Bwana, unajua leo jioni kulikuwa na mechi ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, mechi ambayo imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Mechi hiyo ambayo ilikuwa mzuri na ya kukata na shoka. Yanga walianza kupata goli lao ya kupitia Tarik Sefu Kiakala na baadaye Polisi Tanzania wakarudisha goli hilo, lakini inasemekana kuwa goli hilo lina utata, kwani watu wengi wameendelea kutoa mapovu yao mitandaoni na kusema kuwa goli hilo halikuwa la halali kutokana kwamba kulikuwa na msukumano katika kupata goli hilo. Watu wengi wamesema goli hilo na wameendelea kujadili kwamba goli hilo si sahihi. Je, wewe kama mdau unaonaje goli hilo ni sahihi au sio sahihi? Kutuma comment yako hapo chini kutuambia kuwa goli hilo ni sahihi au sio sahihi, kutokana kwamba na utata wa goli hilo. Saa 1 usiku palipigwa mechi nyingine kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, mechi imemalizika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi mwembamba wa goli 1, goli ambalo limewekwa kimiani na mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14. Bwana, kutokana na ushindi huo, Haji Manara ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba alhamdulillah, ngoma inazidi kuyea, hatupoi hadi tukabidhiwe mwari wetu. Nitarudi baadaye kidogo, ngoja niingie gym, nitarudi baadaye kidogo. Ndivyo alivyoandika Haji Manara kutokana na ushindi wa leo. Usisahau kusubscribe channel yetu ili upate.